Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na aya iliyo ndefu kuliko zote katika Qur'ani, nayo si nyingine ni ile iliyopewa jina na kuitwa Ayatul Daini, aya ya deni, sababu ni aya inayozungumzia suala la deni. Wanazuoni wakatuambia pengine moja ya umuhimu wake aya hii ni kutuonesha uzito wa suala la deni. Kama huna lazima ya kuwa na deni, usilazimishe kuwa na deni, na ukijikuta una deni ufanye kila jitihada yako uliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu aliyokupa kuhakikisha unalipa deni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya dua alizokuwa akiomba, imepokewa alikuwa akiomba kwa maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na madhambi na najilinda kutokana na deni. Maneno haya, msisitizo huu, masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, walibeba wakaishi namna hiyo. Miongoni mwa hao ni sahaba akiitwa Zubair ibn al-Awwam, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Bwana huyu watu wakimwamini na kuweka amana zao kwake, lakini yeye kwa kujua uzito wa amana anaweza kupokea ikapotea, akawa badala ya kukubali kama amana, anamwambia aliyompa kuweka kwamba bwana, hii mimi napokea, lakini deni itakuwa umenikopesha, alafu nitalipa. Alipolazimika kuwemo katika vita iliyogawa makundi mawili ya Waislamu, alimwambia mwanawe Abdallah kwamba sidhani kwenye vita hii kama nitarudi nikiwa hai, na katika jambo linalolishughulisha mno ni deni nilokuwa nalo. Akamwambia, afatara dainana yubqi min malina shay'an, hivi unaona deni nilokuwa nalo ukilipa litabakisha chochote katika mali yetu? Kwa sababu sahaba huyu alikuwa na mali, nyumba 11 katika mji wa Madina, ardhi iliyokuwa na thamani kubwa ikiitwa Ghaba, lakini alikuwa na nyumba Masri, alikuwa na nyumba Kufa, na alikuwa na nyumba katika mji wa Basra. Akamwambia mwanawe, na kuomba bi' malana, uza mali, waqdi daini, na ulipe deni langu. Fa in fadala min malina ba'da qada'i daini shay, ikibakia kwenye mali baada ya kulipa deni chochote. Sasa anaelekeza, anajua kuna mirathi, lakini anamwambia fathuluthuhu libanika, theluthi ya mali hiyo itakayobaki itakuwa kwa watoto wako, maana yake wajukuu zake. Anaacha wasia kwa wajukuu, kwa sababu wajukuu hawawezi kumrithi maadamu baba yao yuko hai. Lakini akamwambia mwanawe, ukishindwa kulipa Ukajikuta una wakati mgumu katika namna ya kulipa deni langu. Fastain alayhi bimaulaya, taka msaada kwa bwana wangu akusaidie kulipa. Mwanawe Abdullah ibn Zubair anasema, fa wallahi ma daraitu ma arada, sikuelewa kakusudia nini nitake msaada kwa bwana wake, hata qultu, mpaka nilipomuuliza, man maulaka, huyo bwana wako ni nani babangu? Baba yake akajibu, bwana wangu ni Allah, Mwenyezi Mungu. Kwa namna alivyokuwa mtu mwema bwana huyu, ndiyo yule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna likulli nabiyin hawariya, kila mtume anakuwa na mtu wake wa kumnusuru. Wa hawarihi ya Zubair, na mimi wa kwangu ni huyu Zubair. Mwanawe anasema hakupata shida yoyote kwenye kulipa deni, isipokuwa akikwama alikuwa anasema, ya maula Zubair, e bwana wa Zubair, iqdi anhu dainahu, mlipie deni lake, napata njia deni nalipa. Aya ndefu katika Qur'ani ni aya ya deni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde, anajilinda kwa Mwenyezi Mungu na madhambi na anajilinda na deni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tupite katika njia hiyo. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Zubair anapewa majukumu na baba yake. Kuna jambo la kujifunza. Baba amemshirikisha mwanawe kwenye madeni anayodaiwa ili ajue, na baada ya kumshirikisha anamwambia, hapa nilipo nikifa, lipa madeni haya. Wanazuoni wakatuambia katika wasia unayokuwa wa wajibu wa lazima, tunajifunza kwenye mazingira kama haya, kwa yule anaokwenda vitani au unasafiri, unaweza kusafiri usirudi, ni vema ukaacha wasia. Eleza nani anakudai, amana ipi katika mali zinazoonekana unazo sio yako, ni ya watu wengine, ili ukifa watu wasije kurithi mali za watu wengine na wale wakashindwa kuthibitisha kwa sababu hakuna maandishi. Lakini mtoto Abdullah ibn Zubair anatufundisha watoto wa leo kwamba mzazi wako akifa usianze kurithi, lipa madeni. Deni linatakiwa lianze kabla ya kurithi, na deni halitakiwi kucheleweshwa. Abdullah ibn Zubair anasema alifanya hesabu ya mali yote ya babake, akakuta ni sawa, tunaweza kusema leo 2,200,000. Kashafanya hesabu, anakutana na ami yake anaitwa Hakim ibn Hizam. Hakimu anamwambia, mtoto wa ndugu yangu, hebu niambie hali ikoje, deni lililoachwa. Abdullah anasema akaficha, hakumwambia ile namba kamili, akamtajia namba ndogo. Alipoitaja hakimu akamwambia, Sidhani kama deni hilo litaweza kulipwa kwa pesa kwa mali hiyo. Akamtajia namba halisi, akamwambia pia hamtoweza, lakini akamwambia fa in ajaztum an shay'in minhu fasta'inu bi, fasta'inu bi, mkishindwa kwenye kulipa deni la mzazi wenu basi nifateni. Lakini Abdullah ibn Zubair akaendelea kufanya jitihada, akawa anatangaza kwenye ile ardhi yenye thamani, anasema man kana lahu ala Zubairi shay'un, yoyote anayemdai Zubair tukutane kwenye hii ardhi inaitwa Ghaba. Katika waliokwenda walikuwa wakimdai, kuna mtu alikuwa anaitwa Abdullah ibn Jaafar. Bwana yule akamwambia Abdullah ibn Zubair, mtoto, in shi'tum taraktuha lakum, mkipenda nyi watoto mimi nimemsamehe baba yenu. Abdullah akasema hapana, sisi tutalipa. Akamwambia in shi'tum, mkipenda ifanyeni lile deni langu liwe mwisho kabisa katika watu mtakaowalipa mwisho mkimaliza wengine. Abdullah akasema hapana. Bwana yule anajua kama marehemu alikuwa na ardhi na thamani, akasema basi nipeni kipande katika ardhi hiyo iwe deni langu limemalizika. Abdullah ibn Zubair akamwambia utachukua kipande hiki. Alipomaliza ikatosha kupata pesa ya kulipa deni. Alipomaliza kazi hiyo, warithi wakamfata kumwambia sasa tugaie sehemu yetu ya mirathi, deni lishalipwa. Akamwambia na hapa sitogawa mirathi mpaka nitangaze misimu minne kutafuta kama kuna watu bado wanamdai, kwa maana ya miaka minne. Akawa anatangaza ala man kana lahu ala Zubairi dainun, jamani, yoyote ambaye anamdai Zubairi deni lolote, falyatina falnaqdihi, aje tutamlipa. Ilipopita miaka minne hakuna aliyotokea anadai. Sasa akagawa mirathi, deni la babako, deni la mamako, deni la ndugu yako linatakiwa lilipwe kwanza kabla hujarithi. Tujifunze kwa sahaba huyu na mwanawe. Wewe kama ni mtoto, muangalie Abdullah ibn Zubairi alivyofanya. Alihakikisha analipa madeni ya baba yake, hakukimbilia kurithi kwa sababu mali zile zina thamani sana. Tujifunze kwa Zubairi mwenyewe, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa daraja ya juu. Alimwambia mwanawe madeni yanayodaiwa na akamsisitiza, nikifa lipa madeni haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر المبشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطيك والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.